Ukinunua simu ina masharti yake. Ukinunua gari lina masharti yake. Gari ambalo umenunua na linapaswa kutumia diesel, halafu kaenda kituo cha mafuta wakaweka petroli ndani ya gari la diesel, hujafanya unavyopaswa kufanya, matokeo yake injini yote inakufa. Ukinunua simu, nakumbuka wakati nanunua simu, baada ya kununua niliambiwa kwamba hii simu kabla hujaitumia nenda ukaiweka kwenye charge, iache mpaka betri imejaa, baadaye anza kutumia. Ina maana ya kwamba ukinunua simu dukani na ukaanza kutumia moja kwa moja, maana yake ni kwamba kuna uharibifu mkubwa utakaotokea katika simu. Ukinunua gari, yako mambo yanayopaswa kuyazingatia. Gari inahitaji, unapoendesha, angalia kioo cha mbele, angalia kioo cha kushoto, angalia kioo cha kulia, angalia kioo kilicho mbele, ili uone vitu vinavyokuja nyuma, ili uone vitu vinavyokuja mbele, lakini pia uweze kuelewa unapishana na nani. Dereva yeyote anapoendesha gari, huwa anaendesha gari alilo nalo, huwa anaendesha wapita njia kwa miguu, huwa anaendesha wanaoendesha bodaboda, huwa anaendesha wanaosafiri kwa baiskeli, huwa anaendesha ambao ni viziwi, huwa anaendesha watoto. Dereva yote asiyeyazingatia hayo, muda wote atapata ajali, kwa sababu hajafanya mambo anayopaswa kufanya. Gari kabla halijarudi nyuma, dereva lazima aangalie kushoto, angalie kulia, angalie kwenye kioo, hakuna mtu yeyote. Anaruhusu gari kwamba sasa linaweza kurudi nyuma. Lakini dereva akiingia akawasha gari, ghafla likaanza kurudi nyuma, baada ya muda atakuwa amegonga ukuta, baada ya muda anaweza kuwa amekanyaga watoto, baada ya muda anaweza kuwa ameharibu, kwa sababu hajafanya anayopaswa kufanya. Tumesoma habari za Manoa. Manoa na mke wake hawakuwa na mtoto kwa miaka mingi sana. Walipata mtoto wa nadhiri, ambaye alikuwa ni nadhiri kutoka kwa Mungu, na malaika akatuma kuja kusema nao. Wakapata mtoto ambaye waliambiwa mambo wanayopaswa kuyafanya. Katika familia zote ambazo nimewahi kukutana nazo, watu wengi tumezaa watoto, lakini ni watu wachache kama wapo waliowahi kuuliza swali kwa Bwana: Mungu umenipa watoto wa kike, Mungu umenipa watoto wa kiume, ni mambo gani ninayopaswa kuyafanya ili hao watoto wa kike wakue, ili hao watoto wa kiume wakue? Watu wengi tunazaa mtoto wa kwanza wa kike, mtoto wa pili wa kiume, mtoto wa tatu wa kike, mtoto wa nne wa kiume, watoto wa kwanza, watoto 7, watoto 10, lakini hujawahi kuchukua muda na kumuuliza Mungu ya kwamba Mungu, umenipa uzao wa watoto watano, umenipa uzao wa watoto wawili, je, yanipasa nifanye nini juu ya watoto hawa? Na ndio maana ukinunua simu unamuuliza mwenye kampuni ya simu, hii simu huwa inatumika namna gani? Hii simu bwana, ukiiweka iweke vizuri, isikae karibu na maji. Hii simu unapoiweka usiende nayo jikoni, karibu na gesi, inaweza ikalipuka. Hii simu wakati unachaji isiwe kitandani, kwa sababu ikiwa kitandani na umeme unakuja inaweza ikaleta shida ikaungua. Hii simu ukiona imeishiwa charge, imeshawasha alama nyekundu, usiendelee kusikiliza na sikio lako wakati alama ni nyekundu, kwa sababu mawimbi ni makali sana, italeta matatizo kwako, kwa sababu unapokea mawimbi kupita kawaida.
Hii simu usiendelee kuwa unaweka karibu na mfuko hapa, kwa sababu ukiweka karibu na moyo, simu inapoita mawimbi huwa ni makali, inaweza kuleta athari za moyo katika maisha yako ya baadaye. Aliyetengeneza simu anaijua simu, anapaswa kueleze utaitumia namna gani simu. Je, hatupaswi kutubu mbele za Bwana ya kwamba tulipokea watoto lakini hatukuwahi kumuuliza Mungu ya kwamba Mungu umenipa watoto wa kike, Mungu umenipa watoto wa kiume, yanipasa kufanya nini juu ya watoto hao? Familia hii nawapenda sana. Waliuliza swali la kwanza kabla yule mtoto hajazaliwa. Sasa wanajiuliza, umeamua kutupa mtoto Mungu, tunakushukuru. Lakini yule aliyekuja mwanzoni tunaomba arudi tena. Aliyetuambia tutapata mtoto, Mungu tunaomba umwambie arudi tena, aje atufundishe mambo yatupasayo kuyafanya kwa ajili ya mtoto huyo atakayezaliwa. Atakuwa ni wa namna gani na atafanya mambo ya namna gani? Tunatamani kuelewa. Ni ndoa ngapi ziliwahi kufanya mambo haya? Tunazaa tu, mtoto wa kwanza unaachilia, mtoto wa pili unaachilia. Sasa mimi ninao 7 sasa. Wewe 7 tu, mimi ninao 9 na tunaelekea wa 11. Unawazaa lakini hujawahi kuuliza mambo gani ya kupasayo kuyafanya kwa ajili ya kuwalea watoto hao. Mambo gani ya kupasayo kuyafanya ili watoto hao wakuwe katika misingi ya neno lako. Watoto wanakuangalia wewe na wanajifunza juu ya maisha uliyo nayo. Kanisa tunapaswa kufunga na kuomba, lakini ni ajabu sana, watu wanaambiwa kanisa linaagizwa kufunga na kuomba, lakini watu siku hizi hawafungi na kuomba. Matangazo yanaishia kwa mchungaji, jamani, wiki ijayo tutafunga siku 21, tutafunga siku 30, jamani, kuanzia wiki ijayo tutafunga siku 40 na ngapi. Lakini kwa kweli watu hawafungi. Kati ya mambo ambayo Yesu aliacha ameagiza, alisema mambo mengine namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kanisa la sasa linakula, halifati mambo ambayo Yesu Kristo aliagiza. Watu wanakula tena hawajali, na kibaya zaidi, watoto wako wanagundua ya kwamba kanisani tumetangaziwa kufunga na kuomba, lakini wewe na familia yako, baba anakula, mama anakula, watoto wanaangalia, lakini mchungaji alisema tufunge, alisema tufunge. Sababu inaweza kacheza huko nje. Kacheza nje huko. Wakienda nje anakutana na mwenzake. Nimemwambia baba, mbona wanakula na mama? Amenifukuza kwenye makochi. Wanagonga. Anakuwa anachungulia. Baba anavuta samaki, kidogo. Mama anavuta kichwa cha samaki. Hawa watoto ambao wewe ulitangaziwa kanisani kufunga na haujafunga, hawa watoto watakapokuwa wanasema mbona hata baba alikuwa afungi? Ili kanisa sisi tumezaliwa humo, ili kanisa sisi tumekulia humo, baba alikuwa afungi, mama alikuwa afungi, walikuwa wanakula, mbona wanaishi na wapo na maisha yanaendelea. Yako mambo tunayopaswa kuyafanya. Watoto umewazoeza kuwapa sadaka ya shilingi 50, shilingi 100, shilingi 50, shilingi 100. Kwa hiyo walishajua hivi, Mungu wake na baba huwa anapenda shilingi 50, anapenda shilingi 100. Kwa hiyo wakija kwako hawaombi tena sadaka, wanaomba baba, naomba ile 50 ya kanisani. Baba, mama, tunaomba Zile mia mia za kanisani, kwa sababu anajua ya kwamba Mungu wako ni 50 ndizo anazohitaji, ni 100 ndizo anazohitaji. Imagine Ibrahim anaambiwa kumtoa sadaka mtoto wake Isaka, na wala asumbuki, anaachana na mke wake, anakamata mtoto, twende tukatoe sadaka. Mtoto anauliza, baba, kawaida huwa tunakuwa na kondoo wa kutoa sadaka, bwana leo sioni kondoo wa sadaka, yuko wapi? Baba anamwambia twende, Bwana atajitwalia. Maana yake ni kwamba mtoto alikuwa anajua ya kwamba huwa tunakwenda kanisani na huwa tunatoa sadaka, na sadaka huwa ni ya kondoo. Twende. Wakaenda, wamefika mpaka pale, sadaka haionekani. Bado Isaka anakamatwa na baba yake, anafungwa kamba, anawekwa juu ya madhabahu ili atolewe sadaka. Isaka anamwangalia baba yake, anajua baba anamwamini Mungu. Kama yule Mungu wa baba anahitaji mimi nitolewe sadaka, niko tayari. Anafungwa mikono, anawekwa juu ya madhabahu, amelala juu ya madhabahu, anasubiri achinjwe. Huwezi kuimagine sadaka iliyo na utii katika kiwango kikubwa namna hiyo. Mtoto wako wa pekee ambaye umemzaa anakuwa radhi, yuko tayari kuwekwa juu ya madhabahu na kwamba yuko tayari kutolewa sadaka. Maanake ni kwamba mtoto amekuwa katika makuzi akijua Mungu wa baba yake, ya kwamba kama baba imempendeza Mungu wako ya kwamba mimi niwe sadaka, basi mimi niko tayari. Analala pale juu, anasubiri atolewe sadaka, na sadaka inatolewa kwa kuteketezwa. Kwa hiyo Isaka alijua ya kwamba anakwenda kuteketezwa, lakini hata katika mauti bado Isaka aliweza kuchunga. Uje ujaribu kale ka kwako. Kale ka kwako, sasa unakaita baby. Baby, hebu njoo. Baby, hebu twende huku porini. Nataka nikutoe sadaka. Uone katakavyotoka mbio hapo. Kale unakokaita baby, kale ambako kamechukua jina la mama yako mzazi, kale ambako kamechukua jina la baba yako mzazi. Nenda ujaribu kukalaza pale. Kabla hujakalaza zile kama katakuwa kamekata, mtakimbizana nako porini na wala hutakapata hako. Isaka alimjua baba yake ya kwamba Mungu anayemwabudu ni Mungu mwenye uwezo. Kama imetakiwa nitolewe sadaka, basi alikuwa tayari kutolewa sadaka. Yako mambo yakupasayo kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanatuangalia, tunasema nini, tunafanya nini, tunasema nini, tunafanya nini. Tunakaa nao kwenye TV, tunaangalia TV, tunaangalia picha za aina mbalimbali. Mazingira yale ambayo tumewazoeza watoto, wanajua channel ya baba huwa ni hii, wanajua channel ya mama huwa ni hii. Baba anapenda mpira kuliko Mungu. Baba wanakuambia kabisa, leo baba hataenda kanisani, kuna mechi hataenda. Leo ni Simba na Yanga, ataangalia kwenye TV. Na ni kwa sababu nini? Mambo ibada ya jioni. Tunakusubiri baba twende, tunataka baba twende pamoja. Nenda nenda nenda. Na mama nani? Hebu nenda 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 nenda. Watoto wanajua aha, kumbe ukiwa mkubwa hutakiwi kwenda ibada ya jioni, unatakiwa utulie uangalie Simba na Yanga. Yako mambo yakupasayo kufanya.